Na kitu kingine nataka niambie baadhi ya wale ambao wanagombania urisi. Especially leo familia nyingi zinauana sababu ya urisi, wanarogana, wanachinjana, wanafanyiana makubwa sana sababu ya urisi. Sikia nikwambie ndugu yangu ambaye unapigania urisi, hivi kweli una sense? Una akili? Una mawazo kweli? Sababu mtu mwenye akili anatafuta mali yake, jasho yake, alone, their self. You supposed to focus yourself. Sio muue mtu kwa sababu ya mali ya baba, ya mama, ya mamdogo, ya nani, haihusu. Mtu mwenye akili lazima utafute vya kwako. Ukipewa vya urisi, sababu ni haki, baba akifa mgawiwe mote muenee, lakini sio kwa kuuana wala kwa kurogana. Na kama uko tajiri, Mungu amekujalia neema, achia wale ambao hawana kitu na wenyewe wafaulu kupitia ile mali ya baba yako, utapata thawabu. Ndugu zangu, hivi vitu ni vya dunia. Hata uwe na vitu vya kiasi gani, utakufa tu. Huyo alivitafuta mbona kaviacha? Manake na mimi na wewe tutakufa one day is one day. Sasa kwa hiyo lazima tujiheshimu na tuwe na mapenzi na ndugu zetu, tuache kuuana juu ya vitu vya dunia. Ndugu zangu, hivi ni vitu vya dunia. Acheni kugombania urisi ndugu zangu, watu mnarogana, mnavimbishana miguu, mnatupiana mikuri, mambo mengi sana. Africa people, why you are like that guys? Why you have the jealous? Why you have the hunger? Why you are not love each other? Why guys? You don't like even your family. You can love the neighbors. Ah, this is too much guys. Africa people, you are confused. You are not love yourself. It's just you doesn't love each other. Please, acheni kugombania mali. Mnauana sababu ya mali, undugu unakwisha kwa sababu ya mali. Hivi ni vya dunia, mjue mtaulizwa. Ndugu ana haki kwa ndugu yake. I'm telling you. Mbele ya Mungu atasema nilimuua kwa sababu ya hiki. Mbele ya Mungu hakuna hoja. You supposed to love each other guys. Please. Love you.